Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Innocent Killer au Revenge. Unaweza kuita ni muuaji asiyekuwa na hatia ama kisasi. Katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko ndani ya kuta 15, ambapo hapo mchungaji alikuwa anaendelea kumpa somo mtaalamu anayeitwa Seven kwamba kwa nini wao walikuwa wametengenezwa na yeye ni nani na kwa nini yuko mara pale. Akaenda kwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia, nchi ya Marekani ilikuwa imepiga hatua kubwa sana kiuchumi na kusimikwa rasmi kama taifa lenye uchumi na nguvu kubwa zaidi duniani kwa sababu tu haikuathirika na janga la anguko la uchumi, maana ilikuwa limekopesha mataifa mengine mikopo ya gharama kubwa sana. Na wakati wa kuilipa Marekani ilijikuta kwamba ikiwa inajikusanyia akiba kubwa ambayo hakuna taifa lolote lile lingeweza kushindana nalo hapa duniani. Lakini taifa letu pendwa halikuweza kubweteka kwa sababu viongozi kwa wakati ule walielewa kwamba kuna mataifa yataanza kutamani ule uchumi, hivyo vitina zitakuwa ziko nyingi sana, na kwani kila mtu atakuwa anataka atumie mgongo wa Marekani ili angalau kurudisha uchumi wake. Na hilo jambo lingelikuwa ni hatari sana kwa Marekani yenyewe, kwa sababu kama kungelikuwa kuna uzembe hata kidogo tu, uchumi ungeenda kwa watu wengine. Na hapo ndipo taifa letu likaanza kujiimarisha sana kwenye mambo ya ulinzi na kutengeneza makomando na watu ambao walikuwa wana uwezo wa juu sana ili kuweza kulisaidia taifa kukusanya taarifa za siri za nchi mbalimbali kubwa duniani na kujua mipango mizima ya nchi hiyo, hususan kuihusu Marekani. Na ndipo hapo ulipoanzishwa mpango wa kila mwaka kumtengeneza Invisible Man of the Year kwa siri. Huyu mtu alikuwa ni rasmi kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi kwa mtu yoyote yule ambaye angeonesha nia ya kuweza kutaka kuzitolea macho mali zote za Marekani. Waliweza kutengeneza watu tangu enzi hizo mpaka miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, na ukuaji wa teknolojia ukasaidia pakubwa sana kuzidi kutengeneza watu ambao walikuwa wapo makini zaidi, muda mwingine bora hata kuliko hata wale ambao walikuwa wapo mwanzo. Ilipofikia mwaka 1991 ilitokea anguko kubwa sana la nchi za Kisovieti na kuwafanya wayumbe sana, kwa sababu umoja huo ndio ambao ulikuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi yetu. Sasa kabla ya umoja huo kuvunjika, ulitengenezwa mpango wa The Seven Procedures to Reach Moscow. Huo mpango ulianzishwa na serikali kwa ajili ya hatua 7 ambazo zinatakiwa kuweza kufuatwa ili kuweza kuifikia Moscow. Sasa huko Moscow kulikuwa kuna kipi hasa mpaka utengenezwe mpango kama huo na kwa pesa nyingi sana? Mzee akauliza swali ambalo alikuwa anatakiwa kulijibu yeye mwenyewe. Alipumzika kidogo akajiweka sawa na kuendelea kumpatia maelezo kijana wake huyo ambaye alikuwa anataka kumfungulia ndani aingie huko uraiani akayatende yanayotakiwa kutendeka na yeye mwenyewe kwa mkono wake. Lakini kabla ya kwenda huko alikuwa anataka kwanza kumpa somo ili kumkumbusha kwamba yeye alikuwa ni nani na mgongoni mwake alikuwa ameibeba bendera ya nchi ya Marekani ambayo pia alitakiwa sana kuiwakilisha vyema. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia, msikilizaji. Je, huyu Seven ni nani? Basi mimi kama mimi director wenu niko nyuma ya mic hapa kuendelea kujuza. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi kali kweli kweli ya kijasusi, kipelelezi na mapigano. Na tukiacha hii hapa tutakuwa na simulizi yake nyingine inaitwa Gereza la Huza. Tukishamaliza tu hii tutakuwa na hiyo Gereza la Huza. Usicheze mbali na Simulizi Mix ambao wao ndo waandaaji wa simulizi tamu kweli kweli na nyingine nyingi sana. Ndani ya S Mix hapo kule unakuwa unapata simulizi hii mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Lakini pia kama unatumia iPhone unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tuendelee pamoja msikilizaji ili kujua nini kilijiri zaidi katika simulizi hii tamu kweli kweli, muuaji asiyekuwa na hatia, simulizi pendwa haswa iliyotokea kupendwa na watu wengi kweli kweli. Tuendelee pamoja msikilizaji. Anaendelea kutupa maelekezo yule mchungaji. Hizo hatua 6 zilikuwa ni njia za kiusalama za kuweza kusambaza propaganda kuhusu umoja huo ili uvunjike, maana ulikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana duniani, na kama ungeendelea kuwepo basi nchi yetu huenda ingepoteza ile nguvu yake ya kuwa taifa lenye nguvu zaidi ulimwenguni. Hasa mpango wa hatua 6 za propaganda hizo kama ungefeli, iliwekwa operation ya mwisho ambayo ilikuwa ni mtu aliyekuwa ameandaliwa, ukiwa ni mwendelezo wa wale watu ambao walikuwa wanaandaliwa tangu vita ya pili ya dunia, na mtu huyo ndiye ambaye alipewa namba 7 kwenye hayo machaguo, hivyo akaitwa 7. Sasa kwa nini 7? Kuna namba 10 tu duniani, japo kuna wengine huwaga wanasema zipo 9 kwa sababu sifuri hawaihesabu, ila sifuri ni namba kamili kabisa. Ubaya wake ni kwamba ikiwa nyuma ya namba nyingine haina madhara yoyote yale, lakini pale inapokuwa iko mbele ya namba nyenzake huongeza thamani kubwa sana. Nenda benki hapo, mtumie mtu pesa, zidisha hata sifuri moja mbele, utalia na kwambia.
Sasa kwenye hizo namba zote 10, namba ya bahati ni namba 7. Hayo ndio maisha ya kweli. Namba 7 siku zote ni namba ya bahati sana. Huenda ndio sababu hata mcheza mpira maarufu sana Cristiano Ronaldo amekuwa ni mtu mwenye hamasa kubwa zaidi duniani kwa sababu tu ya hiyo namba. Sasa hiyo namba ndio alipewa mtu huyo akiwa kama ni chaguo la mwisho kabisa kama hizo hatua 6 zitaferi. Zilianza kusambazwa propaganda nyingi sana kuhusu hayo mataifa, na kitu ambacho nchi yetu ilisambaza sana ni kuhusu kitu kinaitwa utaifa, yani nationalism. Kwamba kila taifa ni huru na linapaswa kuweza kujitawala lenyewe, maana kwa ule wakati walikuwa wanaishi kama taifa moja na walikuwa huko ndani ya chama kimoja cha Communist Party ambacho kilikuwepo huko Moscow, na ndo hapo uliingia ule mpango wa 7 Procedures to Reach Moscow. Huko ndiko kulikuwa na mizizi ya umoja huo, hivyo tulitakiwa kuweza kusambaza propaganda hizo ili huko Moscow kusiwe na maelewano, kila dola ianze kuhitaji uhuru wa kujitawala yenyewe. Hizo njia 6 zilifuatwa vizuri tu, lakini hata Seven mwenyewe aliingizwa huko akiwa kama mkimbizi kutoka ndani ya nchi ya Msumbiji, na kwa sababu alikuwa ni mtu mweusi haikuwa tatizo sana. Baadaye akaonekanika kama mkimbizi na kuanza kuishi, na huyo ndiye ambaye alifanikisha hiyo operation kwa 90%. Zile 10% tulizitumia kwenye propaganda. Aliweza kuvuna siri nyingi sana za wale watu. Tulijua mipango yao kwamba wataanzia wapi na wataishia wapi. Hivyo sisi tulikuwa tunaingilia katikati na kuharibu kila kitu, na hatimaye mnamo mwaka 1988 Estonia ilikuwa ni taifa la kwanza kujitoa kwenye umoja huo na kujitangaza kama taifa lililokuwa liko huru. Nchi moja moja kama Russia, Ukraine, Baltic Republics na Georgia zikiwa nazo zinahitaji kujitawala kwa kauli mbiu ya utaifa. Rasmi mnamo mwaka 1991 umoja huo ukawa umevunjika na kila taifa likawa limejitawala lenyewe. Hapo ukawa umebaki mchezo mdogo sana kuhakikisha kwamba Ukraine inaingizwa kwenye umoja wa nchi za magharibi, maana tungelikuwa tumemweka mfukoni Russia asingelikuwa na jeuri hata kidogo. Na jambo hilo limezua utata sana mpaka leo. Miaka 12 baadaye yule Seven mwenyewe baada ya kukamilisha jambo hilo alikuwa anajiandaa kutoroka kule, lakini alikamatwa akiwa anakaribia kufika mpakani, aliuawa kwa kunyongwa kule kule. Lile lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa taifa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amefanya kazi moja kubwa sana kuhakikisha taifa letu linapiga hatua kubwa kwenye kufanikisha jambo hilo. Kutokana na heshima yake, ikaamuliwa kwamba vijana wengine ambao watakuwa wanatengenezwa, hao ambao ni special kwa ajili ya hizo mission, basi watakuwa wanaitwa hilo jina lake. Na ndio sababu baada ya wewe kukizi hivyo vigezo ulipewa hilo jina la Seven, kama kumwenzi mwenzako ambaye alikuwa amekutangulia. Sijui kwa nini role model wako ni mtu mwingine kabisa ambaye taifa lilikuwa linamtafuta sana. Huo ni mwendelezo, hata wewe ukifa basi atakuja Seven mwingine, ili kama unavyoangalia zile movie za James Bond, akiondoka huyu basi anakuja mwingine. Sasa hiyo ni sawa kabisa na kwenu ninyi hapo. Nilikuwa nakukumbusha ili uelewe kwamba unachoenda kukifanya unatakiwa kukifanya kwa moyo wako wote kwa ajili ya kuweza kulilinda taifa lako ambalo wenzako hawakulala kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba lipo salama muda wote. Kama utahitaji msaada wa aina yoyote ile, vijana wapo wa kutosha. Kwa hiyo muda wowote unaweza kuwatumia kwa namna yoyote ile. Mimi muda mwingi nitakuwa nipo kanisani na kule hautakiwi kabisa kufika, labda kama kutakuwa kuna jambo ambalo litakuwa liko nje ya uwezo wako na hauna msaada wote ule mwingine. Mzee huyo alimpa historia ya jina lake na kumkumbusha majukumu yake muhimu ambayo inatakiwa hata afe akiwa anayapigania. Alitakiwa kuiheshimu sana bendera ya taifa lake popote pale alipo, maana hiyo ndio ilikuwa inatakiwa ailinde maisha yake yote mpaka siku anakufa. Nimekuwa kiongozi, nasubiri amri yako. Alisikiliza kwa umakini maelezo ya bosi wake na alikuwa yupo tayari kupokea amri ya bosi wake. Alikuwa ni kama mashine ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kazi maalum, na kwake kazi hiyo alikuwa tayari kuitumikia. Go and clear the city. Alimaanisha kwamba nenda na ukasafishe mji. Hilo ndilo neno ambalo lilitoka kwenye kinywa cha kiongozi wake. Sasa rasmi alikuwa anaachiwa akalisafishe jiji la Dar. As you ordered boss, akimaanisha kwamba kama ulivyoamuru bosi. Alipewa amri na alipokea kwa moyo wote. Sasa alikuwa anazama mtaani kwenda kudili na kila kilichokuwa kinaenda vibaya. Asha Rose alikuwa na hasira sana, kwani tangu afike Tanzania sio baba yake wala kaka yake ambaye alienda kumpokea wala kumpigia simu. Kumbuka Asha Rose ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Kama alikuwa amefika salama, hakuna aliyempigia simu. Hivyo alijikuta akiwa anawachukia ghafla sana. Siku hiyo hakutaka hata kufika nyumbani kwao tena, baada ya kuona kama ndugu zake hao walikuwa hawamjali kabisa. Sehemu ambayo aliamua kwenda kupumzisha akili yake ilikuwa ni hotelini. Hapo aliona anaweza kumalizia hasira zake na kuanza upya maisha ya Dar es Salaam ambayo aliahidi kwamba atafika na anahitaji kuchunguza kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais pamoja na Jaji Mkuu kwa ujumla. Alitulia baada ya kufika ndani ya hoteli maeneo ya Mikocheni. Alilala mpaka asubuhi ambapo aliamua kuziwasha data ili apate kujua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yale makaratasi ambayo yalikuwa yamebandikwa kila sehemu ndiyo habari ambayo ilikuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ilishangaza sana kuweza kuziona hizo habari ambazo zilikuwa zimeandikwa na mtu ambaye hata yeye mwenyewe hakuweza kabisa kumjua kwamba alikuwa ni nani hasa mhusika wa kutoa hilo tangazo. Lakini ndani ya tangazo hilo habari ambayo ilimfurahisha sana ilikuwa ni moja tu. Ahadi ya kudai kwamba Yasinta Kobe, mwanasheria ambaye alipotea, angerudishwa ndani ya siku 2 zijazo. Ilimpa furaha sana, kwani aliona kama jambo hilo litatimia, maana yake ni kwamba atapata nafasi ya kukutana na mwanasheria mwenzake huyo ambaye alitamani sana kuweza kukaa naye ili amuulize maswali mengi mno ambayo alihisi mwenzake huyo atakuwa na majibu yake. Baada ya kuzisoma habari zote hizo kuhusu kila kilichokuwa kinaendelea ndani ya nchi yake, aliamua kupata muda wa kupumzika ili kutakapokucha siku ya kesho yake aamkie kazini na kuanza rasmi kazi ya kufuatilia kila hatua ya mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea baada ya kuona kwamba sheria haitendi haki sehemu yoyote ile. Upande mwingine, baridi kali sana ndio ambayo ilimshtua kwenye usingizi Yasinta Kobe. Alifumbua macho yake na kujikuta akiwa anatetemeka. Mwili ulikuwa na baridi kali kweli kweli isiyokuwa na kifani. Kwa mara ya kwanza alihisi huenda labda alikuwa yupo kwenye moja kati ya nchi ambazo zilikuwa na barafu sana, lakini akili iligoma kabisa baada ya kukumbuka kwamba alikuwa ndani ya Dar es Salaam kwa mara ya mwisho. Sasa alijiuliza sana kwamba alikuwa wapi huo muda. Hakukuwa na wa kumpa jibu zaidi ya yeye mwenyewe kuumiza akili yake ili apate jibu la hilo swali lake. Alinyanyua uso wake na alikuwa ameketishwa kwenye chumba ambacho kilikuwa na kitanda mbele yake na sehemu zingine za hiko chumba hakukuwa na kitu chochote kile. Alitaka kunyanyuka ili aende kwenye kile kitanda baada ya kuhisi kama mwili wake ulikuwa upo kwenye uchovu mkali sana. Lakini hakuipata hiyo nafasi baada ya kugundua kwamba alikuwa amefungwa na wala hakuwa huru kama alivyokuwa anafikiria mwanzo. Aligeuza shingo yake ili aone kama anaweza kujua kwamba alikuwa amefungwa sehemu gani. Hata hivyo hakuambulia chochote kitu, kwani chumba kilikuwa kimemilikiwa na mwanga mkali sana wa taa nyingi sana ambazo zilizungushwa humo ndani. Kumbukumbu zake zilimvuta mpaka mara ya mwisho ilivyokuwa mpaka katekwa na kuletwa ndani ya eneo kama hilo. Aliyakumbuka yote, namna alivyokuwa kule kwake Sinza mpaka watu wao kama wamevamia na jinsi alivyokuwa amechukuliwa pale kwake. Alijikuta akiwa anachoka, hata yale matumaini ya kuendelea kuwa hai aliyaona kabisa kwamba akididimia na kutoweka kwenye nafsi yake. Uhakika aliyokuwa nao ni kwamba wahusika wenyewe wa hilo tukio walikuwa wamemkamata, na hivyo hakukuwa na namna kwamba wangeweza kumwacha mtu ambaye alikuwa anajua siri zao nyingi sana kama wao walivyokuwa wanajua. Akiwa kwenye hiyo tafakuri ambayo ilimpa mawazo asiwe na msaada mbele yake na kuhofia kuweza kufa, alihisi kama mlango wa hiyo sehemu unafunguliwa. Waliingia wanaume wawili ambao walikuwa wamevaa nguo za jeshi wakiwa hawajaweka kitu chochote kile usoni mwao, tofauti na wale wa mwanzo. Mwanaume mmoja alibaki pale mlangoni na mwingine akamsogelea pale alipokuwa amekalishwa. Alijikuta akiwa ni mwenye wasiwasi sana. Mrembo kama wewe, kipi ambacho kinakufanya mpaka unaamua kujiingiza kwenye hatari kubwa kama hii? Hata uogopi kwamba unaweza kujipotezea thamani yako? Aliongea mwanaume huyo akiwa anamshikashika kidevu chake ambacho kilikuwa kilaini sana kwa mafuta safi kabisa ambayo alikuwa yanaigusa ngozi yake. Hakujibu chochote kile, alibaki kimya. Mwanaume huyo hakuhangaika sana, alianza kumvua nguo zake na hapo ndipo Yasinta alipotoa kelele. Naomba nisamehe, niache, niache. Alipiga kelele huku akiwa anasikilizia baridi kali humo ndani. Alikuwa amemwagiwa maji ya baridi kisha humo ndani kiyoyozi kikawa kimewashwa, hivyo ikampelekea mwili wake kuhisi baridi ya ajabu sana. Kumbe unaongea? Mimi nilijua kwamba ni bubu ni kufundisha kwa vitendo namna ya kuweza kuongea na watu. Mtu huyo alitamka akiwa anacheka. Yasinta alijikuta akiwa anazidi kupata hofu sana. Hata ile hali ya ubaridi ilianza kupungua kwenye mwili wake, maana alianza kuhisi joto kwa presha ambayo alikuwa nayo hapo. Alihisi baridi kali kwenye miguu yake, akatoa miguu chini haraka baada ya kugundua kwamba Hayo maji yalikuwa mpaka chini ya sakafu, na muda wote yeye alikuwa ameweka miguu kwenye kichuma cha kiti hicho, hivyo presha zilimfanya akashusha miguu hiyo, na ndipo alipogundua kwamba chini palikuwa na ubaridi mkali sana. Okay, nahitaji maelekezo yako. Hizi video ulizipata wapi na alikupatia nani? Mwanamume huyo aliuliza akiwa anaufunga mkanda wake ambao alikuwa ameanza kufungua kwa ajili ya Yasinta. Hakujibiwa, palibakia kimya. Yasinta alishtukia kichapo kibao kikali sana kwenye uso wake mpaka machozi yalimtoka. Waga naona ni dharau kubwa sana kuongea mbele ya mwanamke alafu ananiangalia tu kwa dharau hanijibu. Hiyo kwangu ni dharau kubwa sana. Maana waga inanikumbusha katuli wanawake walivyokuwa wakinikataa sana wakisema kwamba nina sura mbaya na pesa sina. Hivyo ilipelekea wao kunidharau mno. Hali hiyo iliniathiri mpaka nikawa na kisasi sana kwa wanawake. Nilipokuja kuzipata pesa na kuwa na maisha mazuri, wanawake wengi sana wameelekea kwa ajili ya kuweza kulipa ujinga wa wenzao. Hata hivyo, kwako itakuwa hivyo hivyo, nitakufanya kitu kibaya sana ambacho hautakuja kuamini milele. Mwanaume huyo aliongea kwa msisitizo akiwa amemkazia macho ya Yasinta ambaye alikuwa anajaribu sana kuyakwepesha macho yake ili yasionane moja kwa moja na mwanaume huyo. Alitoa bastola yake na kuikoki, kitu ambacho kilimfanya Yasinta aanze kutetemeka huku akiwa anatoa machozi, lakini kabla mwanaume hajafanya chochote kile, simu yake iliita mfukoni. Yes boss, alijibu na kutulia akisikiliza upande wa pili ungesema nini. Nimekuelewa boss, alijibu kiufupi tu na kurudisha bastola yake kwenye kiuno. Una bahati sana, atakuja kiongozi mwenyewe kukuhoji hapa akimaliza majukumu yake, vinginevyo ningekufanyia kitu kibaya sana. Hata hivyo nitarudi. Alimaliza kutoa vitisho vyake na kumfuata mwenzake pale mlangoni, kisha wakatoka humo ndani. Hiyo ndio ilikuwa ni pona pona ya Yasinta. Alimshukuru sana Mungu kuweza kumpa nafasi nyingine ya upendeleo kuendelea kuivuta hii pumzi ya duniani. Tukirudi kwa CDF mtaalam Jaiwero Makupi Magubilo, mkuu wa majeshi, alikuwa amechanganyikiwa sana. Taarifa ambazo alikuwa anazidi kuzipata zilikuwa zinamchanganya sana kwenye kichwa chake, na aliona kama akichelewa kuzipatia ufumbuzi huenda kwa baadaye zitaanza kumtesa yeye mwenyewe. Usiku ulikuwa mnene sana, lakini hakuhitaji kuendelea kuvuta usingizi. Aliamka na kwenda mwenyewe kwenye meza. Hakutumia simu yake ya mfukoni kama ilivyokuwa siku zote. Mazungumzo yake ya muda huo yalionekanika kuwa nyeti sana, kama sio kwenda kwa mtu ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwake. Aliizungusha simu hiyo ya mezani baada ya kubonyeza namba kadhaa, ikaanza kuita upande wa pili. Hello kiongozi, aliongea kwa sauti ya upole ambayo ndani yake ilikuwa ina uchungu mkubwa sana. Na kusikiliza. Upande wa pili ulijibu kwa sauti nzito. Nahitaji kuona muda huu, kuna shida ya dharura ambayo hatuwezi kabisa kuongelea kwenye simu, ni muhimu sana. Aliongea akiwa hana uhakika kama angekubaliwa na mwanaume huyo. Kulitulia kama sekunde 30 hivi bila kusikia kitu chochote kile. Baada ya hapo ikasikika mtu huyo analiweka koo lake sawa upande wa pili wa simu. Njoo utanikuta. Ilikuwa ni jibu moja tu ambalo lilitosha kabisa kumpa taarifa ya kuruhusiwa kwenda huko alikokuwa anahitaji kukutana na mtu huyo. Hakuzubaa tena, alitoka ndani ya nyumba na kuelekea kwenye gari lake. Hakutoka na mtu hata mmoja. Alikuwa mwenyewe kwenye gari yake. Alikuwa yupo kwenye mwendo mkali sana kiasi kwamba alikuwa anahofia mtu wa upande wa pili anaweza kagaili mkutano huo. Usiku kulitulia, hakukuwa na msongamano wa magari, hivyo ilimchukua dakika 30 tu kuweza kumfikisha yeye ndani ya Kimara Mwisho. Alikunja na barabara ambayo ilikuwa inachepuka kutoka barabara kuu. Ndani ya muda mfupi alikuwa amefika eneo ambalo alikuwa anatakiwa kuwepo kwa huo muda. With God, yes we can. Ndilo jengo la kanisa ambalo lilikuwa liko mbele yake. Alizima taa za gari baada ya kushuka ndani ya kanisa hilo. Palikuwa na kiza kikali sana majira hayo ya usiku, na mtaa mzima haukuwa na umeme kabisa, jambo ambalo yeye lilimshangaza, maana umbali kidogo tu kutoka eneo hilo palikuwa na umeme kila sehemu. Mlango wa kanisa hilo ulikuwa upo wazi kabisa. Hakuwa na hofu sana licha ya kuwa makini kwenye kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Alipishana na mtu ambaye alipita kwa kasi sana, na baada ya sekunde kadhaa alisikia geti la hapo likifunguliwa taratibu. Aliingia ndani ya kanisa hilo na huku akiwa anasikia sehemu ambayo ilikuwa na njia, na kwa sababu hakuonekanika kuwa mgeni sana, alikuwa anajua ni wapi kulikuwa na viti na ni eneo gani alikuwa na viti ambalo lingemfanya apite bila tatizo lolote lile. Umenishtua sana kunipigia simu na usiku wote huu, maana nilikuwa nimefika ndani ya nusu saa tu nikiwa natoka makao makuu.
Litakuwa ni jambo la maana sana, maana sijawahi kabisa kukuona ukiwa na wasiwasi sana kiasi hicho. Hiyo ndio sauti ambayo ilimshtua na kumfanya agundue kwamba alikuwa amefika karibu na madhabahuni. Ilitokea mkono wake wa kulia, hivyo akasogea kidogo pembeni na kukaa. Heshima yako kiongozi. Nenda kwenye pointi ya msingi ambayo imekufanya mpaka unisumbue na usiku wote huu. Mtu huyo aliyekuwa anajibu hapo alikuwa ni John Mwituka, mchungaji wa hilo kanisa, lakini pia ndiye alikuwa ni babake mzazi wa Mona Lisa. Naona kama mambo yanaenda kuwa magumu sana kwa upande wetu. Malizia maelezo, sina muda wa kukaa hapa, nataka nikalale sasa hivi, muda umeenda sana. Alijibu kuonyesha kwamba hakuvutiwa sana na mtu huyo kuanza kuongeza sentensi moja moja alafu kwa mafumbo. Wameshaanza kutujua kwamba sisi ndio tuliohusika na kuyafupisha maisha ya rais na jaji mkuu. Nani huyo? Kwa maelezo ya IGP ni kwamba kuna mchezo ambao unaonekana kwa wanaucheza kimya kimya na wanamtumia bwana mdogo ambaye alikuwa ni mdogo wa jaji mkuu, japo mimi sijasadiki maelekezo yake yeye, maana vitu alivyoniambia ni vigumu sana kuviamini kirahisi kwa sababu ni mambo makubwa sana. Yapi hayo? Anadai kwamba huyo mdogo wake na jaji mkuu ndiye mkurugenzi wa usalama wa taifa. Kauli yake ilifuatiwa na ukimya wa muda mrefu sana. Mzee huyo alionekanika kwamba alizama kwenye tafakuri akiwa anayapima maneno ya mkuu wa majeshi. Kuna picha yake hapo? Ndio. Naiomba. Kuna kiza sana, utaiona. Akumaliza sentensi yake, umeme ulirudi haraka sana humo ndani na milango yote ilikuwa imefungwa. Mkuu wa majeshi alishtuka sana, lakini alivyogeuka kumwangalia mzee huyo, alikuwa anaangalia mbele tu. Alitoa simu kwenye mfuko wake na kumsogezea mzee huyo ambaye alipokea bila hata kumtazama mkuu wa majeshi. Aliangalia picha ambayo ilikuwa kwenye hiyo simu, sura yake ilionyesha mshtuko mkubwa sana. Alikumbuka kwamba sura hiyo alikuwa ameiona kwenye simu mtoto wake Mona Lisa akidai kwamba huyo ndiye mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana na alitakiwa kumtafuta kwa namna yoyote ile ili kumpata. Huyo mtoto umesema ni nani? John Mwituka aliuliza akiwa anaiangalia vizuri hiyo picha ambayo ilikuwa ipo kwenye simu. Jason akiwa anaonekana mwenye sura ya bashasha sana. Huyu ndiye ambaye anasemekana kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Vipi kiongozi, mbona kama umeshtushwa sana na hiyo picha? Vipi, unamjua huyo mtoto? Aliona kama mzee huyo hiyo picha anaifahamu na ndio maana alikuwa anaiangalia kwa umakini sana, kana kwamba alikuwa anamjua vizuri sana huyo mtu. Hapana, simjui, ila nimeshangaa sana bwana mdogo sana kama huyu kupewa nafasi kubwa sana kama hiyo. Mbona kama hainiingia akilini hata kidogo? Alijibu ili kuweza kumzuga mkuu wa majeshi, ila alikuwa ana uhakika kwamba huyo mtu haikuwa mara yake ya kwanza kumuona kwenye maisha yake, japo siku ile wakati mwanae anamuonyesha hiyo picha kuna taarifa kwenye kichwa chake zilikuwa zinaonyesha kwamba aliwahi kumuona kama sio kukutana naye hapo nyuma kidogo. Alifikiria sana ilikuwa wapi mpaka akamuona kijana huyo. Siku ambayo alikuwa amealikwa Ikulu kwa ajili ya kuweza kupongezwa kwa kazi nzuri sana ya uchungaji ambayo imetukuka kwa namna alivyokuwa amesaidia sana kuweza kutokomeza tabia za ajabu mtaani, kwani watu walimwamini sana kiasi kwamba kuna watu walikuwa hapo tayari kuacha mambo ya ajabu na kuanza kusali kwenye kanisa lake. Hiyo ndio siku ambayo alipishana na Jason akiwa anatoka ndani ya chumba cha mkutano ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea na kijana huyo. Hapo sasa kumbukumbu zake aliamini kwamba hicho kitu kilikuwa sawa sawa na alivyokuwa anahisi, japo kuhusu kijana huyo kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, hilo nalo lilikuwa ni geni sana kwa upande wake. Hata mimi nilikuwa najiuliza swali hilo hilo kama wewe, kwa sababu mimi nilikuwa rafiki mkubwa sana wa Mark, Rais, IGP pamoja na mwenzetu mmoja ambaye alikuwa ameshakufa tayari. Sasa kutokuwa na taarifa ya mambo zinaanza kunipa taarifa kwamba huenda hawa watu walishanijua kama sio kutujua mapema sana, na huenda wanatuwekea mtego ili tuzame moja kwa moja kisha ndipo waje kujitokeza hadharani. Achana nayo mambo. Nipe taarifa za huyo kijana pamoja na kile ambacho kilichofanya mpaka leo ukataka kukutana na mimi hapa. Aliongea kwa sauti yake nzito ambayo ilimfanya mkuu wa majeshi aweke sauti yake sawa ili amweleze alichokuwa ameijia, ikiwa ni pamoja na kumpa taarifa chache za Jason. IGP moja kwa moja amefanikiwa kujua kama mimi sipo upande wao, yani kwamba na wasaliti. Siku ile nilituma message kumsisitiza Maki asifanye kile kitu. Ile simu IGP aliipata mapema sana na zile message zangu akazifuta kama kujaribu kunisaidia, lakini hata hivyo inasemekana kwamba Jason anajua kwamba kuna message zilikuwa zimefutwa kwa sababu hata mimi mwenyewe alinifuata na kunisihi kama nahusika basi niseme mapema, ila mimi niligoma kabisa kuhusika na tuhuma hizo. Yule bwana mdogo amekuwa na kuishi nikiwa namuona, kuambiwa kwamba eti ni usalama wa taifa kwangu haikuniingia akilini kabisa, ila baada ya kuona IGP anasisitiza sana Niliamua kulichukulia hilo jambo kwenye uzito wa hali ya juu sana. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimeambiwa na sikutaka kukichukulia poa, japo IGP kuna namna alikuwa amenipa stori za uongo, ni baada ya kuambiwa kwamba huyo bwana mdogo ana kundi lake moja la watu watano, ila hatari sana, na mmoja alikuwa yuko pale NIT. Niliamua kulichukulia uzito hilo swala na kuwatuma watu wangu pale mchana. Mchana wake walimkosa, ila majira usiku alienda na kuwa vibaya sana. Alipona mtu mmoja ambaye alileta miili ya wenzake, naye sikuona umuhimu wake wa kuendelea kuishi hivyo nikamuua. Kuja kwako leo naona kabisa kama mambo yameanza kuharibika. Nadhani kuna umuhimu kwanza wa kuweza kumjua huyu bwana mdogo ni nani kwenye upande wake wa pili, na ndipo hapo tunaweza kuangalia namna ya kuweza kumkamata. Kwa sababu hatuwezi kumfuata mtu bila kujua kwamba yupoje na ni mtu gani ambaye anampa kiburi nyuma yake. Alitulia na kuhema kwa nguvu sana baada ya kutoa hayo maelezo mbele ya John Mwituka. Kwa unataka nini kifanyike? Najua Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi na IGP wana taarifa za yule mtu na wanaonekana wazi kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo wananificha. Hivyo nahitaji kwanza tumpate huyu IGP, lazima atatupatia taarifa zote ambazo zipo nyuma ya huyo mtoto. Aliongea akiwa anasubiri mchungaji huyo aweze kuchangia chochote kuhusu hicho alichokuwa amekiongea. Huyo ni rafiki yako wewe. Kwa nini unakuja kuniambia kwamba ni mkamate wakati majibu ya nini kinatakiwa kufanyika unayo? Kwa nini usilifanye wewe mwenyewe hilo jukumu? Mkuu wa majeshi aliulizwa swali ambalo alikuwa na majibu yake kabisa. Mimi sitaki kabisa kuweza kujulikana kama nahusika na hayo mambo mapema sana namna hii. Mimi nahitaji kwanza kuwa karibu na wale watu ili niendelee kujua kile ambacho kitakuwa kinapangwa ni kipi. Kwa hiyo nahitaji nyinyi ndio mumkamate huyu mtu kisha muhoji. Utakuwa tayari kwa madhara ambayo yatatokea? Ndio. Nipe kete ya mkono wake wa kulia. Ana watoto wawili, ila ana binti yake mdogo, huyu ndio udhaifu wake mkubwa. Anampenda sana huyo mtoto na yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Anasoma pale St. Joseph. Hivyo mkimpata huyu basi mtu huyu atakuwa tayari kuwasikiliza kwa lolote lile. Na huyu ndiye ambaye anatakiwa kuja kuelezea historia nzima ya huyu kijana ili tujue kwamba tunadili na mtu aina gani. Maelezo yake yalikuwa yamekamilisha mazungumzo yao. Usinisumbue tena, nitakutafuta mwenyewe nitakapokuwa nimemaliza kazi. Unaweza kwenda. John Mwituka alimjibu mtu huyo na kumhitaji aondoke, maana hakutakiwa kukaa sana eneo hilo, kitu ambacho kingeleta taharuki sana kama watu wangemuona. Cosmas Lauren ndio lilikuwa ni jina la mwanaume mmoja ambaye naye alizua taharuki kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na biashara kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, na utajiri wake ulikuwa umewafikia karibia watu wengi sana ndani ya hili jiji. Maana yake ni kwamba alikuwa anafahamika sana kwa biashara zake ambazo alikuwa anaendesha ndani ya jiji hili. Kilichokuwa kimeleta taharuki kubwa sana siku hiyo majira ya jioni, ikiwa ni siku moja tu tangu yasambazwe matangazo ya kuwapa wahusika wa mauaji ya jaji mkuu na rais muda wa kuweza kujitokeza hadharani na kuomba msamaha. Tajiri huyo alionekanika kukimbilia kwenye media moja hivi kubwa sana kwa ajili ya kuomba msaada. Media hiyo ilikuwa inaendelea na matangazo yake ya moja kwa moja, na ndipo walipovamiwa na ugeni wa tajiri huyo ambaye getini alidai kwamba alikuwa amealikwa humo ndani, na kwa vile walinzi walikuwa wanamjua vizuri hawakuwa na shaka naye sana, walimruhusu japokuwa walikuwa na walakini sana kutokana na hali yake ilivyokuwa. Alikuwa amechakaa sana siku hiyo, nguo zake zilionekana kuukuu sana, huku akiwa ameloa damu kwenye maeneo ya mwili wake na miguuni akiwa pekupeku anaendelea kutoa damu. Alikimbilia humo ndani na kwenda kukaa kwenye sakafu akiwa anawaomba watu wao wasikatishe matangazo, kwani alihitaji kuomba msaada na msamaha kwa ujumla. Maisha yake yalikuwa hapo kwenye hatari kubwa sana, hata kufikia tu hapo ilikuwa ni kwa bahati kubwa sana ya kupona. Watu wote ambao walikuwa wanaendesha matukio ya kipindi cha muda huo ambacho kilikuwa ni moja ya vipindi pendwa na vikubwa sana nchini kwa kutoa taarifa za uhakika, walibaki wanamshangaa sana, ikiwa ni pamoja na watazamaji ambao walikuwa wanatazama tukio hilo moja kwa moja. Mr. Lauren, umeingia hapa kwa namna ambayo sio yenyewe, na hata sisi huaga hatuingii tukiwa tuko namna hiyo. Kuna tatizo gani mpaka umesema kwamba unataka kuomba msamaha pamoja na kuomba msaada? Aliongea mama mmoja hivi ambaye alikuwa ndiye kiongozi wa kipindi hicho, huku akiwa anampatia maji ya baridi hapo chini ya sakafu alipokuwa amekaa. Alipokea maji hayo na kuyabugia kwa nguvu kana kwamba alikuwa na siku kadhaa ndani ya jangwa na alikuwa hajui kama atatoka salama kwenye hilo eneo. Ananiua. Ananiua.
Aliongea na kuachia kikombe hicho huku akitazama nyuma yake sehemu ambayo ilikuwa mlango. Nani anakuua? Mama huyo alitamka huku akiwa anawaangalia wenzake kwa mshangao, na wote walikuwa kwenye mshangao mkubwa sana. Hivyo alibaki wakiwa wanamtizama tu, kila mtu akitamani kutoa neno lake, lakini hawakujua neno gani sahihi la kuweza kulitoa kwa muda huo. Funga mlango, funga mlango tafadhali, alitamka akiwa ananyanyuka na kusogea mbele zaidi ambao kulikuwa ni mbali na mlango. Hapo ndipo waliposhuhudia damu ya kutosha kwenye eneo lile ambalo alikuwa amekaa. Walimtazama kwenye mwili wake na kugundua kwamba kwenye miguu yake yote vidole vyake vilikuwa vimekatwa kabisa na hakubahatika kuweza kubakishwa na hata kidole kimoja. Kila mmoja humo ndani alishtushwa sana na jambo hilo kwa sababu ilikuwa ni jambo la usalama. Hali ya mtu huyo haikuonyesha kuwa nzuri, ila alisisitiza sana kwamba wasiufungue mlango huo, na mwisho akaangua kilio kikali sana. Kaka yangu, naomba unisamehe sana. Nimekukosea sana wewe na familia yako. Ni tamaa za mali ndio zimeniponza ndugu yangu, ila mimi sikuwahi kabisa kuwaza kuwa hivi. Nipo tayari kurudisha kila kitu. Naomba uruhusu niishi kaka. Yule mtu ataniua kama nikiendelea kushikilia hizi mali zako kwa nguvu. Aliongea akiwa analia sana huku wasiwasi mkali ukiwa ni sehemu ya mwili wake. Kwa maelezo yake, huyu alikuwa ni mmoja kati ya ndugu wa babake na Naira. Hawaweza kumuita Nairati Hashim. Na hawa ndio wale ambao waliweza kumtapeli baba yake mali zote bila kujali kwamba mzee huyo alikuwa amewatoa mbali sana na kujitolea kuwasaidia kwa kila hali. Na kila alichokuwa nacho hakuwa mchoyo kuwachotea kiasi kikubwa ndugu zake, lakini ndio hao hao ambao walikuwa wamemfanya kuwa na ulemavu wa akili mwanaume huyo. Msaada wake mwenyewe ulimponza. Kuna kipi kimemkuta mpaka anakuja yeye mwenyewe kuomba msaada kwenye vyombo vya habari na kumfanya aombe msamaha hadharani kwa kudai kwamba alihusika moja kwa moja kuwatapeli mali familia hiyo? Hata mimi sijui sana. Ngoja tuendelee, labda tunaweza kugusa huko mahali taratibu. Lauren Cosmas alikuwa amechanganyikiwa ndani ya kituo hicho cha runinga akiwa anaonekanika kwenye matangazo ya moja kwa moja. Kauli ya kudai kwamba anataka kuuawa iliwatia wasiwasi wote ambao walikuwa humo ndani, japo wengine walihisi kwamba huenda mtu huyo alikuwa na matatizo ya akili. Kilichowashtua sana ni baada ya kutamka kwamba alikuwa anaomba msamaha kwa kuchukua mali za ndugu zake kwa nguvu na kudai kwamba alikuwa tayari kuzirudisha muda wote ule kuanzia wakati huo, kwani kama singefanya hivyo basi kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji maisha yake kwa nguvu kubwa sana. Miguu yake yote ilikuwa butu baada ya kutolewa vidole vyote ambavyo vilikuwepo hapa, lakini hata nguo zake hazikueleweka ni kwa namna gani zilikuwa zimechakazwa namna hiyo. Mwanamke mmoja alimwagia maji ya baridi na kumtuliza, kisha akamsogelea pale alipokuwa na kumuuliza kistaarabu sana, "Kimekuta nini mwenzetu?" Alimuuliza huku akiwa kama anamkandakanda hivi kwenye mwili wake, kitu ambacho kilimfanya aheme kwa nguvu sana. Baada ya hapo aliangaza huku na huku kama labda ataona mtu ambaye alihisi kwamba alikuwa anamfukuza. Baada ya akili yake kukaa sawa, aliweka sauti yake vyema ikiwa inatoka kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa amechanganyikana na ubaridi wa maji ambayo alikuwa amemwagiwa. Maumivu hayo yalikuwa yanasababishwa na ule mkato ambao alikuwa ameupata kwenye vidole vya miguu yake. Miaka kadhaa ambayo ilipita nyuma kidogo huko, nilikuwa na ndugu yangu ambaye alinisaidia sana tena sana. Na sio mimi tu bali ndugu zangu wote ambao tulikuwa tunamzunguka. Kila ambaye angehitaji msaada wake alijitolea kwa kila kitu na tulipewa kila kitu kulingana na mahitaji yetu wenyewe. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walisaidiwa sana na huyo ndugu yangu. Ilifikia wakati nikaenda kabisa kukaa kwake, japo moyoni mwangu nilikuwa nina mpango wangu tayari. Kufika kwake alinisaidia kana kwamba tulikuwa ni ndugu wa tumbo moja kabisa, kumbe ni baba zetu mtu ambao walikuwa ni ndugu. Kwa muda ambao nilikuwa nimekaa pale kwake, mipango yangu ilikuwa ni kuyasoma mazingira niweze kuchukua mali zile kwenye himaya yake na kuziweka kwenye himaya yangu mimi, na hilo nikafanikiwa kwa 100%. Nilimwekea mkewe sumu ili afe baada ya kujua nyaraka za mali zilipo, maana alibaki yeye tu nyumbani, na hiyo ndio nilikuwa nataka kuitumia kama nafasi ya pekee kabisa ya kuweza kufanya hivyo, japo kwa bahati aliishi tena. Niliondoka na kila kitu kisha nikawatafuta ndugu zangu wengine watatu ili tusaidiane kuweza kumshtaki na kumpoteza kabisa kwenye dunia yetu, tumwache akiwa kapuku wa kutupwa. Hilo tukalifanikisha baada ya kumnunua mwanasheria na maaskari, na kweli tukafanikisha hilo, ambapo aliishia kupata ukichaa na kutoweka na familia yake ambayo mpaka sasa hivi sijui iko wapi. Alieleza kwa ufupi, lakini ilitosha kueleweka kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani. Kila ambaye alikuwa humo ndani alikuwa anamshangaa mwanaume huyo kwa namna alivyokuwa na roho ngumu mithili ya paka. Yaani mtu ambaye alikubali kufanya kila kitu kwa ajili yako na bado unawaza kumfanyia malipo ya ubaya kwa namna hiyo.
Dunia haikuwa sawa. Sasa imekuwaje mpaka useme kwamba kuna mtu ambaye anakuua? Na hiyo hali imekufikaje wewe? Mwanamume huyo ambaye alikuwa karibu yake aliendelea kumshawishi huku akiwa anamkandakanda. Hapo kwake kulikuwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, yeye angeonekanika kama ni mtu bora sana kuweza kumtuliza mtu kama huyo ambaye alikuwa yupo kwenye taharuki kubwa na kufanikisha kuongea ukweli. Lakini jambo la pili, yalikuwa ni mambo mawili ambayo yangeweza kuunganishwa na kuwa jambo moja. Kwanza, chombo chao cha habari kilikuwa kinaenda kupata jina kubwa na kuendelea kwenda mbali zaidi kwa kupata kisa cha kusisimua kama hicho, lakini pia kwenye kila sehemu ambayo tukio hilo lingeweza kuoneshwa moja kwa moja, naye angehusishwa, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa akimhoji mwanamume huyo. Laurent Cosmas alimtizama mwanamke huyo huku akiwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko sana. Naomba maji ya kunywa, aliongea kwa sauti ya mkwaruzo kwaruzo. Sauti yake ilikuwa inamkauka kwa nguvu sana na kwa muda mwingi ambao ulikuwa unaendelea kumpatia wasiwasi mkubwa sana kwenye nafsi yake kwa ujumla. Alikunywa maji yote kwenye kikombe ambacho alikuwa amepatiwa. Akavuta hewa kwa nguvu sana na kutoka hapo chini alipokuwa amekaa na kwenda kukaa kwenye sofa. Akili ilikuwa imemkaa vyema sasa na pressure ilikuwa imemshuka kabisa kwenye nafsi yake. Kwa majina wengi wananijua kama Laurent Cosmas, ila mimi naitwa Laurent Hashim. Na hilo ndilo jina ambalo mimi nilikuwa nimepewa na wazazi wangu. Hili ni jina la ukoo wetu ambalo alikuwa analitumia hata kakaangu pia. Nilibadili hili jina baada tu ya kuzipata zile mali ili nisije kabisa nikapata usumbufu kutoka kwa mtu yoyote ule. Nikaamua kuweza kujipachika jina la Cosmas, ambapo ukinitaja mahala popote pale basi watu wengi sana watakuambia kwamba mimi ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana ndani ya hili jiji na nchi kwa ujumla. Hayo mambo sio uzushi, ni ukweli kabisa. Lakini katika zile mali, basi mali zangu sina hata moja, zote ni mali za kakaangu. Alimeza mate na kuendelea. Baada ya kuzipata mali, kwa kweli maisha yangu yalibadilika sana. Maana hata wale ndugu zangu ambao nilikuwa nimewashirikisha kwenye zile mali niliwakataa baadaye na kuwatishia kuwaua kama wangeenda kunichafua sehemu yoyote ile. Kama unavyojua, ikiweko pesa mahali basi asiyekuwa nayo uwaga anakuwa ni mnyonge sana na mtumwa, na ndivyo ilivyokuwa kwa hao ndugu zangu. Niliishia kuwapatia pesa za mboga tu, huku mimi nikiitawala dunia na wanawake. Hakuna mwanamke mzuri kwenye hili jiji ambaye anajulikana alafu mimi sijalala naye. Hakuna mwanamke mzuri ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kunikataa kwa sababu nilikuwa na vyangu. Nilikuwa naweza kwenda mahala popote pale ambapo ningeweza kutaka kwenda. Basi hilo nilimtamanisha kila mwanamke akijikuta ana ndoto za kulala na mimi hata kwa usiku mmoja tu, kwa lengo kubwa la kuweza kujichumia mali. Na mimi sikulaza damu, niliwanyosha sana. Ila maisha yangu ya starehe na raha kubwa sana yameishia usiku ambao umenifanya mpaka mimi nimekuja kuomba msaada hapa, baada ya kuona kwamba naweza kuishia kufa vibaya sana kama nikienda kinyume na matakwa ya muhusika mwenyewe. Majira ya jana nilikuwa niko hotelini na mwanamke. Kwenye simu yangu iliingia message na kunipatia masaa 12 niweze kurudisha mali zote kwa wahusika, na kama sina uwezo wa kuweza kuwapata basi nilipaswa kwenda kwenye vyombo vya habari na kuwatafuta na kuwaomba msamaha hadharani kabisa kwa kile ambacho mimi nilikuwa nimewafanyia, ili kama wanaweza kunisamee basi itakuwa ni wao, ila nisilale na zile mali zikiwa ni zangu kwa usiku wa pili yake. Nilipuuza sana, nikajua kwamba ni vijana tu wa mjini ambao waga wanatumia njia kama hii hapa za mitandao kwa ajili ya kuweza kuwatapeli watu. Hivyo sikujali, nikaendelea na maisha yangu na kuponda starehe. Sikujua kwamba kufa kwaje. Leo jioni nilikuwa niko nyumbani kwangu kule na walinzi wangu. Pembeni yangu nilikuwa na mmoja kati ya mwanamke ambaye ni maarufu sana hapa mjini. Geti limegongwa kwa fujo sana, kitu ambacho kimenifanya kuwa na hasira na kuhitaji mmoja kati ya walinzi wangu akafungue na kumpatia adabu yake huyo mjinga ambaye alikuwa anafanya huo ujinga kwenye nyumba za watu ambazo hajui hata thamani ya tofali lake. Lakini mambo yamekuwa ni tofauti sana, kwani baada ya mlinzi yule kufungua tu mlango, sikujua kama nilikuwa nimeona vizuri au nilikuwa niko ndotoni. Alibamizwa kichwa chake ukutani mpaka kichwa kikapinda. Aliacha kwanza kuelezea, akainama chini kama anavuta hisia za kile kitu ambacho kilikuwa amekishuhudia, kisha tena akainua kichwa chake na kuendelea. Nilihisi ni jini, lakini baadaye nimekuja kujua kwamba ni mtu tu wa kawaida, japo usoni kwake alikuwa amejifunika na maski nyeusi na kumfanya kutoonekanika kabisa sura yake. Yule mlinzi alikuwa tayari amekufa ninavyoongea. Nilikuwa na walinzi watano ambao nadhani kwa yule mtu alionekanika kama ni wabeba vyuma tu wasiokuwa na chochote kile cha kuweza kukifanya mbele yake zaidi ya kumpotezea muda tu. Walikuwa wamebaki walinzi wanne. Wawili walinizunguka na wawili wakawa wamemfuata pale alipo.
Wale watu wameuawa kifo cha kikatili ambacho sijawahi kabisa ukiona kwenye maisha yangu. Ukiingia ndani ya geti langu kubwa la gari kwa pembeni hivi kuna nondo ambazo zilikuwa zimechomekwa karibu kabisa na bustani. Hizo zinazuia uwanja wa kawaida na bustani. Yule mtu amechomoa nondo moja na kuizamisha kwenye shingo ya kijana wangu mmoja ambaye hakuzungumza neno lolote tena. Na yule mwenzake alivyoona ile hali, alikuwa anataka kukimbia baada ya kuona ule unyama ambao alikuwa ameushuhudia kule, lakini alichelewa baada ya kudakwa shati lake kwa nyuma. Nadhani kile kilikuwa ni kiganja kimepitishwa kwenye shingo yake kwa nyuma. Sijajua kimetokea nini, lakini nadhani kuna mishipa bado imeshachanishwa pale. Ile hali imenifanya niogope sana tena sana. Yule mwanamke amekimbia na hata wale walinzi wawili waliokuwa wamebaki na mimi pale wamekimbia kwa kuruka mageti ili kuokoa maisha yao, huku nyuma nikibaki mimi mwenyewe kuyatetea maisha yangu. Lauleni aliacha kwanza kuelezea, akaanza kutoa machozi kwenye uso wake. Mwili ulikuwa unamsisimuka sana kwa kile ambacho alikuwa anaenda kuelezea kwa wakati huo. Sijafanikiwa kabisa kumuona sura yule mtu, ila nahisi yule sio mwanadamu kama walivyo wengine, bali ni jini ambalo linaishi ndani ya ngozi ya mwanadamu. Amefika sehemu ambayo nilikuwa nimekaa. Maelezo ambayo alikuwa amenipa ni kwamba ameona kwamba kwenye simu hatukuelewana vizuri na ndio maana sikufanya alivyokuwa ameniagiza, hivyo amekuja mwenyewe kunipa nafasi ya mwisho kwenda kufanya hivyo. Sidhani kama alikuwa na nia mbaya na mimi kwa wakati ule, maana kama ningekubali moja kwa moja nadhani angeniacha salama, lakini mdomo wangu umeniponza kuhisi kwamba anaweza kumtisha yule mtu. Nimefeli sana. Na mdomo ndio ulionifanya mpaka nikaishia hapa ambapo nipo mpaka wakati huu. Nimefanya kitu ambacho hata mnyama hana uwezo kabisa wa kuweza kumfanyia mwanadamu. Nimetamani ni bora kwamba angetokea mtu wa kunipiga hata risasi ili nife. Nimetamani nipate nafasi nijiue, lakini hiyo nafasi sijapewa kabisa. Nimehangaika sana. Nimeteseka sana na hiki ndicho ambacho nimekipata. Nimetolewa kucha bila ganzi. Nimekatwa vidole bila ganzi. Baada ya kumaliza ndipo akanichoma sindano za ganzi ili nije huku na kuniacha hai ili nitubu nilivyokuwa nimefanya pamoja na kurudisha mali za watu. Alikuwa anaongea akiwa anatoa machozi kwenye uso wake. Wakati anaelezea hayo matukio, mwili ulikuwa unamsisimuka sana mwanaume. Kila akiwaza namna alivyofanywa alikuwa anahisi kama vile amechanganyikiwa. Sasa imekuwaje akakuacha hai na kwa nini haukuripoti polisi haraka mtu huyo akamatwa? Kauli hiyo mwanamke ambaye alikuwa anamuuliza maswali ilimfanya amwangalie sana. Leo ndo nimegundua kwamba kwenye maisha ya mwanadamu uhai ndicho kitu bora zaidi kuliko kitu chochote kile. Vijana wengi wanasema kwamba pesa ndio kila kitu, huo ni uongo mkubwa sana. Mimi nimeshukuru tu kuachwa hai basi. Swali lako ni la hovyo sana. Kuniuliza kwamba eti ni kwa nini ameniacha hai. Maana yake nicheke kwanza msikilizaji. Kwa bila kipumbavu, kwa unataka niue au? Okay. Tunaendelea msikilizaji. Maelezo yake amesema kwamba ameniacha hai kwa sababu mimi sikusababisha kifo chochote kile kwenye ile familia, ila kama kuna mtu angelikufa basi muda ule ule na mimi ningeuawa. Sitaki tena maswali, naombeni hifadhi hapa hapa. Sitaondoka mpaka pale ambapo nitakabidhi kila kitu kwenye ile familia. Aliongea kwa msisitizo akiwa ananyanyuka kwenye sofa. Alihitaji sehemu ya kwenda kupumzika kwanza. Umemwamini vipi kama anayosema ni ya kweli? Acha maswali ya kijinga. Kwa hiyo unahisi kwamba mimi kuja kusema nilichukua mali za watu ni mjinga au? Alijibu kwa hasira sana kuonesha kwamba alikuwa amechoka nayo maswali. Jina lake anaitwa nani? Ametaja alama moja tu kwamba ni T. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Lauren Cosmas. Hiyo T ilikuwa imesimama kwa niaba ya team leader kwenye ile toxic. Bila shaka mhusika wa hilo tukio alikuwa ni Jason yeye mwenyewe. Unaambiwa ile taarifa ya mwanaume ambaye alikuwa anajiita Cosmas Lauren wakati akiwa anaitoa kwenye mmoja kati ya chombo cha habari ambacho kilikuwa kinaaminika sana. Licha ya kushika kasi kubwa sana kwa kusambaa kwa wananchi, lakini wakati taarifa hiyo inatolewa, moja kati ya familia ambayo ilikuwa inashuhudia moja kwa moja tukio hilo ilikuwa ni familia ya Naira. Ilikuwa ni kawaida sana kwao kila siku ambayo ilikuwa inaenda kwa Mungu Kuangalia taarifa ya habari na habari zingine zenye umuhimu ili kuweza kujua kila hatua ya mwenendo wa nchi yao. Walikuwa sebuleni wakiwa wanapata chakula cha usiku majira hayo. Kwenye meza hiyo kubwa upande wa mbele kabisa alikuwa amekaa mwanaume mmoja mtu mzima. Macho yake alikuwa hapo kwenye runinga huku akiwa anakula chakula taratibu. Huyo alikuwa ni baba mzazi wa Naira, Mzee Hashimu mwenyewe. Alikuwa yupo makini na runinga hiyo ambayo kwa wakati wote huo ilikuwa ikimpa faraja, maana alikuwa anajiona mpweke sana. Alikuwa na ugonjwa wa akili mzee huyo. Aliacha kula na kubaki ameganda kama sanamu baada ya kufanikiwa kuiona sura ya mwanaume ambaye kwenye maisha yake yote kwa namna yote ile asingeweza kabisa kumsahau. Huyo ndiye mtu ambaye alikuwa amemuweka kwenye umasikini wa kutupwa kwa dakika moja tu na kumtoa kwenye maisha yake kabisa halisia ya kitajiri ambayo alihangaikia sana kwenye ujana wake. Machozi yalikuwa yanamshuka kwenye mashavu yake mzee huyo. Ndicho kitu kilichofanya wote humo ndani waingiwe na simanzi nzito sana. Nailati waweza kumuita Naira aliwatoa dogo zake kwa kuwadanganya kwamba wakahakikishe kwamba wanafanya kazi zao za shule, na hapo walikuwa na mazungumzo ya kifamilia, hivyo walibaki watu watatu tu pale sebuleni. Naira uso wake ulikuwa umejaa machozi ya kutosha. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sehemu mbaya sana kwenye maisha yake, kuweza kushuhudia babake mzazi akitoka machozi mbele yake, tena akiwa hana akili timamu. Hakuelewa hata hiyo hali angeweza vipi kuweza kuizuia, na ukizingatia alikuwa ni mtoto wa kike kwenye familia. Mama yake alimsogelea mumewe na kumkumbatia. Alikuwa akimpenda sana mwanaume huyo. Walitoka mbali sana wakiwa hawana hata kitu cha kuvaa mpaka wakaja kuyaishi maisha ya kitajiri sana. Lakini wanadamu pia wakawasaidia kuwarudisha kwenye yale maisha ya zamani sana ya kimasikini. Mwanaume huyo alinyanyuka akiwa na hasira sana na kwenda kujifungia kwenye moja kati ya nyumba kwenye hilo jumba la kifahari, kitu ambacho kiliwashangaza wote Naira na mama mtu, kwani walikuwa wanajua wazi kwamba mzee huyo alikuwa na matatizo ya akili. Kitu ambacho alikifanya hapo kiliwapa wasiwasi mkubwa sana, maana kwa hali ambayo alikuwa nayo hakuwa hata na huo uwezo wa kufanya mambo kama hayo. Walikimbilia mpaka kwenye iko chumba ambacho aliingia na kwenda kugonga humo, lakini hakukuwa na jibu lolote. Naira alitoka nje akiwa anakimbia kwa nguvu sana. Junior, Junior alitoka nguvu akiwa anahangaika kwenda kwenye nyumba ndogo ya kifahari ambayo ilikuwa iko upenuni mwa nyumba hiyo. Mbele yake alimuona kijana ambaye yeye alijua kwamba alikuwa ni kama mlinzi wake na kuhakikisha kwamba anakuwa salama muda wote. Alikuwa ametajiwa kwamba jina lake ni JR, ndio sababu alikuwa anamuita Junior, japo hakujua jina kamili la mtu huyo ilikuwa ni nani. Alimkuta akiwa ameshika vikombe viwili vya kahawa, ni kama alijua kwamba mwanamke huyo atakuja hapo, na ndio maana alifanya yote hayo mapema kabla hata hajafika. Unapaswa kutembea taratibu, ni usiku sasa hivi. Ikitokea umeumia hapa, utaanza kunipa kazi ya kupeleka hospitali wakati natakiwa ulale kesho uwahi kazini. Aliongea kama anaongea utani, lakini sura yake ilikuwa iko serious sana, huku akiwa anamkabidhi mrembo kikombe kimoja ambacho hakutaka hata kukipokea, kwani alikuwa amechanganyikiwa hivi, lakini ilimlazimu kupoa na kukipokea baada tu ya kuona userious wa kijana huyo kwenye uso wake. Hakuwa na utani utani kama ambavyo alikuwa amemuona siku ya kwanza. Unaweza kunipa maelekezo ya hicho ambacho kimeukimbiza namna hiyo mimi nikalale? Nimechoka sana leo. Kuhakikisha kwamba ulinzi wa mtu masaa yote ni moja kati ya kazi ngumu sana, hususani kwa mtu kama wewe ambaye huelewi chochote. Nafanya yote tu kwa sababu ya heshima, wala usije ukaona kama eti una nafasi ya kuweza kuniendesha kwa chochote kile, maana nina kazi ngumu sana mbele yangu ya kuokoa mamilioni ya watu. Kwa hiyo usije ukaona kama nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupoteza muda. Aliongea kwa sauti yake halisia ambayo ilikuwa ni nzito sana. Na ndio kwa mara ya kwanza alikuwa anaongea kwa uhalisia wa sauti yake mbele ya mwanamke huyo ambaye alionywa mapema kwamba kama alikuwa anahisi kwamba kijana huyo hakuwa na kazi zingine za kuzifanya, basi alikuwa anajidanganya sana. Alitakiwa kuwa na mipaka kwa mtu huyo, hakuwa kama yeye alivyokuwa anamchukulia. Naira alikuwa mpole ghafla. Alihisi kama vile alikuwa ameingia cha kiume. Hakutakiwa kumpigia mtu huyo makelele zaidi ya kuweza kuongea naye kistaarabu tu. Naomba uniambie kwa mara nyingine tena, Jason ni nani hasa? Kwa nini alikuwa amechukua ile majina ya watu ambao walikuwa wamemdhulumu babangu mali, na leo mmoja kati ya hao watu anakuja mbele ya vyombo vya habari na kukiri kwamba alikuwa amefanya hayo mambo na yuko tayari kabisa kurudisha mali kwa babangu, atajitokeza na kuchukua mali zake? Sasa naomba kujua kama je, Kwenye hilo jambo ni Jason ndiye ambaye amehusika? Na kama ni yeye, kawezaje kufanikisha jambo kama hilo la kufikia hata hiyo hatua ya kuweza kumfanyia mtu ukatili mkubwa sana kiasi kile? Leo aliuliza kiupole sana baada ya kuona mwanaume huyo amebadilika sana ghafla. Kwenye moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo mimi binafsi waga viishi kwenye maisha yangu waga ni kuthamini uzito wa maisha ya mtu binafsi. Mimi sina hata nafasi ya kuweza kuulizwa hayo maswali na wewe. Vipi kama nikikwambia kwamba ni muuaji utanielewa? Au nikiamua kusema kwamba sio yeye utanielewa? Vile vile ninaweza kukuambia kwamba Jason ni mtu mlaini sana. Ataweza vipi kufanyia nayo mambo na hao watu utanielewa? Hapo ndo ujue kwamba naweza hata kuutunga uongo na nikaamua tu kuufanya kwa ukweli mbele yako. Utalijua hilo? Jibu ni hapana. Sasa mpaka hapo nadhani kwamba umenielewa kwamba hayo maswali unatakiwa uje umuulize yeye mwenyewe, kwa sababu hata hayo majina ambayo unayasema wewe mlipeana mimi nikiwa sipo. Hivyo hakuna kitu ambacho ninaweza kukijua huko aliko kwamba kafanya nini au kipi kinatakiwa kuwa kwenye namna gani ambayo umeniuliza wewe. Cha kukusaidia tu wewe ni kwamba kesho nitavunja miko yangu ya kazi kwa sababu yako wewe. Kesho ni siku ambayo nitakukutanisha naye moja kwa moja, ila baada ya hapo hautakuja kutuona tena mpaka ipite miezi 6. Junior kama alivyokuwa anajulikana kwa Naira alimaliza kuongea na kunyanyuka kisha akaanza kutoweka hilo eneo. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimemchanganya sana Naira. Aliahidiwa kesho atakutanishwa rasmi na Jason, lakini pia kijana huyo ni kama alikuwa anamuaga kwamba baada ya kesho hatamuona tena mpaka ishe miezi 6 ambayo aliahidiwa na Jason kwao, lakini aliiona kwa mheshimiwa rais ambaye aliahidi kuwapata wahusika wa mauaji kwa hiyo hiyo miezi 6. Samahani sana kama nimekosea mahali au kuongea kwa ukali. Unamaanisha kwamba hata wewe kesho utaondoka? Naira aliuliza kiunyonge sana hilo swali. Junior aligeuka na kumwangalia mwanamke huyo ambaye alikuwa anajua wazi kwamba ni shemeji yake. Wewe hapo hutaki kabisa kuweza kukaa karibu na mimi wala miongoni mwa watu wangu wa karibu kabisa. Kuna vijana ambao utawatuma kila unachokitaka utakipata kwa muda unaokuwa unahitaji wewe. Mimi kazi yangu ya mwisho ni kesho kukufikisha hospitali na kukutanisha na mtu wako. Baada ya hapo inaweza ikachukua muda mrefu sana kuja kuniona au usije kuniona tena kwenye maisha yako yote. Alimaliza na kuondoka taratibu ile eneo akimwacha mwanamke huyo akiwa amejikunyata na mtizama tu kijana huyo, na mdomo wake unatetemeka kuonesha wazi kwamba mdomo huo ulikuwa na mengi sana kuyaongea, lakini hakujua ataanzia wapi kuweza kuyaongea hayo yote ambayo alikuwa nayo. Ukiyasoma maandiko ya matakatifu ya dini zote mbili, ukianzia kwenye Biblia takatifu, ina vitabu vikuu viwili ndani ya kitabu kimoja, na vitabu hivyo vinajulikana kama Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Agano la Kale ndio la ukweli zaidi kwa sababu limezungumzia uhalisia wa maisha wakati huo na matukio ambayo yalitokea kweli, huku wakisema kwamba Agano Jipya limeongeza baadhi ya vitu, lakini hilo halitoi ukweli kwamba maagano yote mawili yanaunda Biblia moja. Ukija kwenye upande wa kitabu kitakatifu kwa Waislamu wote ulimwenguni kinachojulikana kama Quran, kina sura 114 ambazo zimetabanaisha kwa usahihi sana kuhusu Mtume Muhammad pamoja na Allah na namna ya kuweza kumtii na kumuishi Allah kwa njia usahihi sana. Vitabu vyote viwili, silaha kubwa ni upendo. Haijalishi kuna nini, lakini kikubwa ni kudumisha upendo wa dhati baina ya watu wenye imani moja, huku watu wakishawishiwa kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu kwa Wakristo, lakini pia kumpendeza Allah kwa Waislamu. Hivi vitabu vyote vina lengo kuu moja kama ukivizingatia sana, ila kulifikia hilo lengo zinahitajika imani tofauti kidogo ambazo wengi waga zinawafanya wayaelewe mambo vibaya na kufanya baadhi yao kuanza kutengana na kusemana vibaya kwa sababu ya dini ambayo ilitakiwa kuweza kuwaunganisha watu wote hususani wa Afrika na kuwaweka kuwa wamoja. Kwenye moja kati ya vitabu bora sana kuwahi kuandikwa duniani kiitwacho 48 Laws of Power ambacho kiliandikwa na nguli Robert Greene. Kwenye hizo sheria zilizochambuliwa na kuelezwa vizuri humo ndani, sheria namba 1 inasema kwamba never outshine or outsmart your master. Hii sentence inamaanisha kwamba haijalishi kwamba wewe ni mtu bora kiasi gani, haijalishi kwamba wewe ni mtu tajiri sana au una mali kiasi gani, ila hautakiwi kabisa kuwa zaidi ya bosi wako unapokuwa kwenye eneo la kazi. Kwa mfano, bosi wako Anamiliki gari ya milioni 50. Kwa hizo sheria haitakiwi wewe uwe na gari zaidi ya bei hiyo, kwani utafanya thamani ya bosi ishuke mbele ya wafanyakazi wengine, na hicho ni kitu ambacho kinaweza kuhatarisha sana uelekeo bora wa kampuni. Kuna mtu anaweza sinielewe kwamba ni kwa nini nimezungumzia sana hayo mambo, kwani sisi ni watu wa taaluma ambayo ni tofauti kabisa na nilichokuwa nimekisema leo hapa. Ila naombeni mnisikilize kwa umakini sana. Robert Greene na maandiko matakatifu ya dini ambayo nimeyazungumzia hapa yanamaanisha kwamba hautakiwi kuwa juu ya kiongozi wako. Unapaswa kuwa mpole, unatakiwa kuwa msikilizaji mzuri sana, lakini pia uiangalie ipi namna sahihi ya kuweza kuongea bila kuleta taharuki kwa viongozi wako wala wakubwa wako. Umenielewa? Hapana. Sauti zilizochanganyikana zikasikia kwa nguvu sana. Maana yangu ni kwamba kwa taaluma yenu nyie inawalazimu kwamba muwe watumwa kwa wateja wenu, na hao wateja wenu ni wagonjwa wenu. Ukiwa daktari basi tambua kwamba kwenye maisha yako yote wewe ni kama mfanyakazi na mgonjwa ni bosi wako. Hautakiwi kabisa kutaka kuwa juu yake, ila kila siku jitahidi kumuonesha kwamba wewe upo chini yake. Mgonjwa anapofanya uamuzi wa kuja kwenye hospitali yako au sehemu ambayo wewe unafanyia kazi, basi moja kwa moja kwenye nafsi yake anakuwa na jibu kwamba kwako kuna tumaini jipya la maisha. Anakuwa amekuamini wewe hapo pamoja na huduma nzima ambazo unakuwa unazitoa. Sasa ukitaka kushindana naye, hilo tumaini atalitoa wapi tena? Maneno yako yanaweza kuondoka na maisha ya watu ambao wameshajikatia tamaa, lakini kinywa chako kinaweza kuwa ni tiba kubwa sana kwa watu ambao wameamua kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo ni lazima yampate kila mmoja wetu na kuyachukua maisha yake kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa daktari sio silaha ya kwenda kuadhibu watu. Jifunze namna nzuri ya kuweza kuzungumza na mgonjwa ili aamini kabisa kwamba duniani kuna watu wanayathamini maisha yake. Kawe daktari wa mfano kwa kutumia mdomo wako kuweza kuokoa maisha ya watu wengine. Hakikisha unaishi ndani ya upendo ambao nimeanza kuelezea kupitia maandiko matakatifu ambayo nimeyataja hapo juu. Mgonjwa na daktari wake hawapaswi kabisa kuwa na ugomvi, ila upendo ndio silaha kubwa ya kuweza kumaliza tatizo ambalo linakuwa linawakutanisha. Mtii mgonjwa wako ajione kama bosi, kama vile wanafunzi walivyokuwa na mtii Yesu au Nabii Isa. Utakuwa umesaidia maisha ya wagonjwa wengi kwa kujiona kwamba wao wana thamani sana. Hiyo itawasaidia sana kuweza kupona. Lakini pia dumisha upendo kwa nguvu kama vile Robert Greene alivyokuwa ameainisha kwamba usifanye kuwa juu ya bosi wako ambaye ni mgonjwa wako. Na watakieni siku njema. Ni profesa mmoja ambaye alikuwa anawapa somo vijana wake ndani ya chuo cha St. Joseph ambacho kinapatikana Mbezi, Dar es Salaam. Aliwapa somo kubwa ambalo walitakiwa kuwa nalo kwenye mioyo yao huko ambako wanakoenda kufanyia kazi yale ambayo huwaga wanafundishwa darasani. Walikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa wanasomea udaktari wa madawa ndani ya chuo hicho. Aliwapa namna stahiki ya kuweza kuishi na wagonjwa ili wawe madaktari wazuri sana. Walipaswa kumfanya mgonjwa ajihisi kuwa yeye ni kama bosi kwao, na ndicho ambacho kingefanya mgonjwa huyo kuwa huru anapokuwa anatibiwa na watu, hata kumsaidia kuelezea na matatizo mengine ambayo huenda asingelikuwa tayari kabisa kuambia kila kitu. Wanafunzi wakashangilia sana kwa somo la siku hiyo, liliwagusa sana. Lakini miongoni mwa hao wanafunzi ambao walikuwepo kwenye hilo darasa ndimo ambamo alikuwepo binti Ariana. Huyu alikuwa ndiye mtoto wa mwisho wa IGP Lusimbulo Mtindiga, na huyu ndiye ambaye alikuwa amewekwa kwenye mahesabu makali sana na mkuu wa majeshi, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa ni udhaifu mkubwa wa IGP, na walipanga kupitia huyu binti wanataka kupata taarifa za kijana Jason na kumjua kiundani zaidi yeye alikuwa ni nani haswa. Sasa hayo msikilizaji, tutakuja kuyajua kwa uzuri kabisa katika sehemu ya pili msimu wa pili, kwamba je, walikuja kumchukua kweli, na kama walimchukua walimchukuaje? Lakini ndio yuko hapo darasani na alikuwa anapata somo moja safi kabisa. Lakini mkuu wa majeshi, rafiki kipenzi wa babake, alishamchoreshea kwenye ramani ya watu wabaya kwamba waje wamchukue wamweke sehemu, alafu huyo IGP aje afunguke kuhusu Jason ni nani haswa. Pengine akifunguka na sisi tutapata kujua kwamba Jason ni nani na historia yake halisi ni ipi, japo tayari tumeshaanza kujua mambo yake mengi sana, lakini pengine kuna mengi ambayo mkuu wa majeshi hayajui, alafu mimi na wewe tunapikiwa kuyajua pia, kwa sababu tayari alishamwambia kwamba yule ni mkuu wa usalama wa taifa na ni mtu hatari sana. Alishamwambia, lakini bado anataka kuyajua mambo mengi zaidi kuhusu Jason. Labda mimi pia Nataka kujua mengi. Wewe pia unataka kujua mengi kuhusu Jason. Basi tukutane katika sehemu ya pili, tutaanzia hapo ambapo tumeishia na tutaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Innocent Killer, yani muuaji asiye na hatia. Ukipenda iite Kisasi.